Siku moja kalienda kuwa mwenyewe, nitatoa talaka mwenyewe kwa hiari yangu.
Unaletea kiburi.
No, inafikia kipindi kwamba mnataka nyinyi nijibu majibu fulani ili mradi muone kwamba nawajeulia.
We, sikiliza nikueleze. Huo upumbavu mnaoiga, mnakwenda kuangalia si mitandao ya kijamii, si kitu gani? Mnaangalia vitu vya ajabu na kujifunza ujinga, alafu unakuja kumtendea, unataka kumtendea mke wako. Wewe tena hakuna vitabu vya dini vinaruhusu vitu kama hivi.
Faraji. Mimi nimesema hivi.
Sasa kuna dini gani inaruhusu kwamba nyinyi mlazimishe talaka?
Hii sio ombi.
Basi leteni nitoe talaka.
Nasema hivi, utamwacha leo.
Leteni nitoe. Yeah, leteni.
Ala, sitaki upumbavu.
Yeah.
Kwa nini utuaibishe? Kwa nini utuaibishe kiasi hiki?
Wewe kweli ni binadamu wewe?
Kwani nyinyi mna matatizo na wake zenu na waume zenu?
Hata kama wewe huwezi kusema maneno kama hayo.
Pole. Okay, yeah.
Hakuna dini inaruhusu vitu vya ujinga. Hakuna dini inaruhusu kitu cha kijinga namna hiyo.
Okay. Anifunze niandike vipi?
Utaandika wewe.
No.
Andika talaka.
Uliweza kuoa, utaandika talaka.
Sio, sijui, sijawahi kuandika talaka. Tell me, naandikaje?
Faraji. Huu sio muda wa kukubembeleza.
Nifuambie naandikaje talaka bila kufurahi.
Andika talaka.
Okay, sawa, naandikaje?
Andika leo. Kuanzia leo sio mke wangu.
Yaani naandika kuanzia leo sio mke wako?
Nasema kuanzia leo sio mke wako wewe. Pumbavu.
Nicheke mimi. Hivi wewe Mbiga una akili wewe? Eh? Wewe uko sawa sawa kweli? Wewe vipi wewe? Wewe una miezi miwili hujaja hapa nyumbani, leo hii unakuja kuniletea mimi shilingi 2000. 2000 itanisaidia nini mimi? Eh? Unaniletea 2000 mimi na wewe nakula usiku tu peke yake. Mchana mimi nitakula nini? Asubuhi.
Mpenzi wangu Pili, mbona unaongea maneno mengi sana? Maneno mengi yote ya nini? Mimi sina hela. Unafahamu, unatambua babangu ni mgonjwa sana, anaumwa. Sina hela kwa sasa, naomba pokea hii, itakusaidia.
Mbiga.
Eh?
Sasa mimi matatizo yako yananihusu nini mimi jamani?
Sasa unajua kama babangu mimi anaumwa.
Yaani sasa bora kama babako anaumwa chukua shilingi 2000 kamnunulie dawa babako umpelekee. Lakini sio unaniletea mimi pesa eti ya kula shilingi 2000. Wewe vipi wewe? Toka bwana hapa kwanza. Ah.
Pili. Yaani kweli ndio kuongea maneno yote haya? Yaani badala ya kukaa.
Unaniche. Avitishi! Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Make hali yangu hapa inazidi kuwa mbaya.
Sasa avintishi wa nini sasa?
Mtolee, mtolee huyu binadamu. Mtolee.
Nimemletea hela anakataa 2000, 2000 sina nyingine, anakataa hela 2000 jamani.
Wewe. Nitakumwagia maji.
Kwa tatizo nini dada?
Eti anakuja ananigia shilingi 2000. Mimi 2000 huyu hajaja hapa siku ngapi huyu?
Miezi miwili si mingapi?
Eti leo hii anakuja kuletea mimi shilingi 2000. Itanisaidia nini? Itanisaidia nini?
Sasa mimi sina, mimi nifanye nini jamani?
Wewe changanya.
Mimi sina hela, sio kwamba napenda.
Jamani!
Shemeji nenda, nenda usinichanganye.
Nitaita majirani, nitaita polisi sasa hivi.
Nenda, nenda, nenda.
Nenda.
Ah, nenda, ish, amka, inuka uende toa nani hapa.
Usimshike bwana.
Kibde chako. Nenda. Vipi ish, amka, amka nenda, una muda kupoteza hapa. Beba basi kibde chako. Nenda, nenda, nenda. Dada, si nilikwambia mwanaume suruali huyu, lakini unaona amekuja bila kitu chochote hapa. Kitu gani? Sisi hatutaki wanaume wasiokuwa na hela hapa. Kama una hela njoo kwanza, alibugi tu dada yangu huyo.
Sawa, nashukuru.
Nenda eh. Ah, unachelewa.
Sawa, nashukuru.
Nenda, nenda, nenda.
Nashukuru sana.
Ish, potea. Changanya huko huyo.
Na nilikosea kweli?
Huyo, huyo. Sura ndogo.
Unaletea niondoke mimi hali yangu sio mbaya sasa hivi mchezo wako.
Twende bwana eh.
Kaka Mbiga.
Oh, dadangu huyo. Mambo vipi dadangu?
Safi, vipi zoko kaka? Kaka Mbiga. Ila unatoka tu mdogo wake Pili kaingia hapa. Mimi nimemuelekeza, nimemwambia huko kwa fundi baiskeli. Si mmeonana?
Ah, dadangu achana nao wale, tumeonana lakini unajua wale watoto wabishi sana. Lakini mama si hajamuona lakini.
Lakini wewe si uliniambia kama umewakataza wasifike hapa nyumbani. Imekuwaje leo wamekuja?
Ah, dadangu achana nao bwana. Cha msingi mama hajaona, mimi nashukuru. Sasa mimi acha niwaone au wapenda nao huko ndani.
Haya bwana, ngoja mimi niendelee hapa kwanza.
Pita. Mwanangu bora umerudi, manake babako anavyokuulizia, mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Baba Mbiga, mwanao huyu karudi.
Na baba umerudi?
Baba, mwanao hapa nipo.
Kutwa
Salama, unaendeleaje baba yangu?
vizuri kidogo za kazi. Ulipotoka huko vipi?
Mimi nilipotoka biashara nashukuru Mungu. Ninachosisitiza babangu ni kwamba mimi nipo mwanao. Mimi nitahakikisha kwamba nakusaidia na kutunza mpaka mwisho kabisa utakapopona kabisa maradhi yako.
Sawa, lakini dalili nishaiona. Sikuongopee mwanangu, hali iliyokuwa nayo. Kwa hali iliyokuwa nayo baba, nimeshikwa. Kupona sikuwa si rahisi. Sipo napenda kukufahamisha hivi, muangalie mama yako.
Sawa.
Mama yako ana moyo, kanilea mimi, kanihudumia mimi mpaka kipindi hiki. Pia mwangalie dada yako.
Sawa.
Watu wawili hawa kuwa nao karibu sana, kwa sababu ndio maana nimekupa jina wewe Mbigalo. Mbigalo ni mtoto wa kiume.
Kwa hiyo mimi Mbigalo.
Mbigalo mtoto wa kiume kipekee. Mamako mtunze.
Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Hiyo ndio maana kuita Mbigalo, mtoto wa kiume, nimekuamini kwa namna zote.
Sawa. Sawa.
Hilo ndio tatizo langu baba.
Karibu.
Asante.
Tayari.
Ugali tayari.
Mpe Mbigalo amlishe babake.
Mbigalo? Mbigalo ndo nani?
Oi.
Si kakako, babako ndo amempa jina hilo.
Lakini mama, mimi sioni kama baba amekosea. Unajua kaka sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Kuitwa Mbigalo naona sawa tu. Mbigalo, mpe chakula baba kule.
Aya.
Kae huku mwanangu, kae karibu na babako.
Pita tu mwanangu. Mfunua dada.
Mama. Ugali. Kwa naona mimi naumwa sana umeletea ugali.
Sasa baba, si upate nguvu?
Baba ule tu jitahidi.
Nakula hivyo hivyo tutafanyaje?
Unatakiwa ule upate nguvu babangu.
Ndio hapo.
Najua tena saa hizi ugali umepikwa mapema kwa sababu yako. Sisi kama kawaida saa 12 jioni ile azana inalia ndo tunakula wetu.
Unajitembea. Nenda upapa.
Mlenda na hisi leo.
Nenda hakuna.
Leo sijui amepitiwa.
Basi sio
Kula babangu upate nguvu. Unajua ugali ukila unapata nguvu.
Kwa kuwa ninaumwa ndio maana naleta vitu kama hivyo mwenyewe silagi. Mami alikuwa wapi?
Sawa, mimi baba leo nadhani ya kupika.
Haya. Haya Mbigalo mwanangu.
Jitafune baba. Jitafune. Sasa nyie mnalia nini? Mnalia kitu gani? Mama, unakuwa kama mgeni wa maradhi ya mumeo. Ajafa huyu, mtajaza watu. Hebu nyamazeni. Baba, hemu mpepeni. Mpepeni. Sasa mnampepeaje hivyo? Hebu lete ukanga. Ni mshachanganyikiwa tayari. Ah. Baba. Baba.
Talaka.
Okay, sawa. Naandikaje?
Andika leo. Kuanzia leo sio mke wangu.
Yaani naandika kuanzia leo sio mke wako?
Nasema kuanzia leo sio mke wako wewe. Pumbavu.
Sasa mnampepeaje hivyo? Hebu lete ukanga. Ni mshachanganyikiwa tayari. Ah. Baba. Baba. Mama.
Be mwanangu.
Wewe sio unafungulia fungulia watu ovyo.
Mwanao huyo.
Mwanangu.
Si Mbiga. Baba Mbiga. Baba Mbiga, amka mwanao kaja.
Mama, habari za asubuhi.
Nzuri mwanangu, za mwamko.
Nashukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba baba.
Vipi alivyolala na alivyoamka baba leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kidogo leo nafuu, yani amepata usingizi.
Sijambo sasa, sijambo.
Ujambo baba?
Sijambo.
Leo kidogo kalala.
Kupata usingizi kabisa kabisa mwanangu. Kama hali itaendelea hivi mimi mzima. Oh, mwanangu nakushukuru sana. Ah, sana, unajitahidi sana. Kafanya shughuli zako kwa ubora na amani.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ndio mkubwa peke yake. Tuangalia sisi, mimi sijambo. Alafu lingine mwanangu, ninachokushukuru wewe, unanijali sana mzazi wako. Tofauti na watoto wengine walio wengi sasa hivi. Kuombea tu baba yake afe halisi. Hata kujituma kujihangaisha naye apate chake. Ah.
Sawa, basi mimi naenda jamani, nahangaikani.
Mimi bwana nakutakia kila la heri.
Haya mwanangu.
Asante baba.
Nakutakia kila la heri kabisa.
Kazi njema huko mwanangu.
Kafanye shughuli zako, usiwe na wasiwasi.
Haya, asante. Haya.
Haya.
Mwenyezi Mungu atakujalia kwa tamko langu mimi.
Sawa baba. Haya baba.
Mwanangu, unanijali sana baba yako.
Sawa.
Mimi nashukuru sana kitu hicho.
Haya, asante baba.
Kafanye shughuli zako kwa roho moja kabisa.
Haya.
Nimekufurahia mwanangu.
Haya, asante baba.
Nimekufurahia baba.
Haya. Basi haya baadaye.
Haya, asante sana, asante sana.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya bwana, nifanya mpango wa kula hapa. Mapema.
Haya mume wangu.
Nimesikia mapema njaa.
Kausheni basi.
Sasa bwana ndugu yangu mikate si ya watu wote si. Ah, sema yu mpiga huyu. Sasa nataka tufanye tufanye kazi yetu bwana.
Sasa inatosha washikaji, kausheni.
Bado ndugu yangu na oda kubwa bwana. Wewe kwa mwanangu vipi sasa?
Unaona kubwa nini?
Yaani
Wewe mwenyewe umechelewa bwana.
Oh, hii niacheni mimi.
ndugu yangu wewe umechelewa bwana.
Hii ni hiyo ni kausheni.
Siwezi kufanya kazi.
Oya.
Hapana. Tuachie mkate bwana. Tuachie mkate unakuwa vipi sasa wewe? Tupe biashara bwana.
Wewe umechelewa kwenyewe kwanza, huwezi kulaumu yote.
Ndio mwana.
Meneja. Mimi tayari bwana. Tayari bwana. Leo ipo kama nimepata kama 25 hivi.
25. Sasa rekebisha basi.
Meneja, hebu ngoja kwanza nije kwa meneja, sikiliza bwana. Wewe makini sawa. Najua kwamba nahitaji nirekebishe hela ile ya jana, alafu niweze kuchukua mzigo mwingine, lakini kwa kweli mimi hela sina. Naomba unisaidie nikauze hii mikate alafu nitakuletea ile pesa ya jana pamoja na ya leo. Sio umeelewa meneja yangu?
Unataka kuniambia jana hujaja nayo? Unaniletea kauli zako za nadhani kanuni unaifahamu. Unachukua mzigo asubuhi, unaita pesa jioni. Jana hujafanya hivi.
Sikiliza.
Sasa naomba unielewe kitu kimoja. Hauna pesa, piga mzigo chini.
Meneja usifikie huko tafadhali. Sikiliza nikwambie.
Hauna pesa, piga mzigo chini.
Okay, naomba nikwambie kitu kimoja meneja, sawa? Yaani mimi unavyoniona nauguliwa kishenzi, babangu mgonjwa vibaya mno, tofauti na wewe unavyofikiria. Kwa hiyo mimi jana mwenyewe imenilazimu nitoe hela ile ya mtaji nimnunulie baba dawa, sio umeelewa? Ndio maana nimejikuta leo nimeshindwa hela ya kuja kukulipa wewe, lakini naomba nikauze tafadhali, nitakuletea. Niamini mimi meneja, mimi kila siku nachukua biashara hapa. Kwa hiyo naomba nikauze mikate alafu mimi nitakuletea pesa yako ya jana na ya leo.
Matatizo ya nyumbani kwako yaishie nyumbani kwako. Hapa ni biashara. Hapa ni biashara. Unaona bango hili? Nadhani unalisoma kila siku. Na unalifahamu. Sasa naomba unielewe. Naomba upige mikate chini.
Meneja, hii niachie mimi nikauze, nitakuletea hela yako meneja.
Naomba upige mikate chini.
Kwani unashindwa kuniamini ndugu yangu? Mimi naenda kuuza na sikiliza meneja basi. Sikiliza. Hii mikate sasa mikate mimi nikikupiga mimi itakuwaje meneja?
Hebu naomba upige mikate chini.
Mbona unakuwa una meneja, sikia, naomba ni
Hebu naomba nielewe. Naomba nielewe, naomba usiniguse.
okay, meneja, unajua utumie ungwana. Mimi nakwambia kweli, huu si ungwana kabisa yani. Mimi mteja wako wa kila siku hapa, mteja wako wa kila siku nakuja kuchukua mikate hapa kwako meneja, lakini leo unakuja unanifanyia vitu vya ajabu kama hivi meneja.
Ungwana nao wewe. Mimi sina ungwana, ungwana nao wewe.
Kisa tu umeshindwa kulipa hela deni jana tu meneja.
Mimi nimekwenda duniani. Ondoka. Naomba ondoke.
Kwa hiyo meneja, wewe unashindwa kuniamini, si ndio maana yake?
Kwa mimi bwana, kwa mimi vipi bwana?
Sawa, asante, nashukuru sana, lakini tambua kwamba mimi nina matatizo, sio kwamba napenda.
Ondoka bwana. Matatizo kwa kwetu nyumbani kwetu.
Sasa babangu mimi mgonjwa anaumwa, wewe unafahamu, lakini unakuja unanifanyia vitu vya ajabu.
Babako si babako wewe. Sema si babako.
Okay, asante, asante sana.
Babako ni babako wewe.
Sikiliza tena, naomba uishie hapo hapo, sawa?
Naomba nielewe. Naomba nielewe.
Umeshindwa kuniamini, naomba achana na masuala ya babangu.
Naomba uheshimu hiyo ofisi.
Sitaki umtaje babangu, sawa?
Hii ofisi.
Swala la baba hapa mimi silitaki, kwa sababu wewe umeshindwa kuniamini.
Naomba ondoke.
Babangu hapa kuhusu. Kwa sitaki umtaje babangu, mgonjwa wangu mimi.
Naomba ondoke.
Achana naye.
Nani kamtaja baba yake? Nani kamtaja baba yake?
Wewe achana na babangu mimi, sitaki umtaje.
Wewe umeta babaka hapa.
Nimesema sitaki umtaje.
Unaona mtaja babaka hapa.
Wewe mshenzi nini bwana? Wewe mikate umeninyima basi. Asante sana.
Ondoka.
Wewe umekamilika?
Na ukumbuka kama nadaiwa.
Asante, asante baba.
Sasa mambo yenu ya ajabu ajabu bwana. Ama sio kamwambia babako. Ananiambia mimi nimekuzaa. Poa. Hebu chukua mikate hii.
Lo, biga biga lo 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 lo, biga biga lo.
Kaka Mbiga,
Dada vipi? Shwari?
sio shwari kaka Mbiga. Mpaka dakika hii baba hajaingiza chochote tumboni.
Yaani nyumbani hamna unga wala sukari.
Sasa dada yangu, umeshindwa hata kufanya maarifa, ungeenda hata pale kwa Shilima. Ungeenda ungemkopa hivyo vitu jamani, ili baba apate kula.
Hivyo unavyoniona hivi ndo nimetoka huko kwa Shilima. Ameniambia tu hawezi kutupa chochote mpaka tulipe lile deni lake la mchele na la maharage.
Hivi kumbe kweli ile deni hatujalilipa. Se. Kwa hiyo mpaka dakika hii baba yangu hajameza dawa.
Kaka Mbiga, hivi angewezaje kumeza dawa wakati hajaweka chochote tumboni? Eh? Na zile dawa zenyewe zilivyo kali vile. Hajaweka chochote.
Dada, kwani huo unga pamoja na hiyo sukari shilingi ngapi?
Sukari robo shilingi 500 na unga robo shilingi 300. Jumla 800.
Dada, mfukoni mwangu hapa mimi kwanza. Dada, mimi nina 500 tu hii hapa hii. Basi wewe chukua hii nenda ukafanye maarifa ili baba apate kunywa huo uji aniweze hizo dawa. Sawa dada yangu?
Sawa kakaangu. Lakini kaka Mbiga, kwani leo hujafanya biashara?
Yaani dada, unajua kwenye nyumba yenu akija bundi akishakaa kwenye bati pale, basi mjue nyie kila kitu chenu kinaenda vibaya vibaya. Yaani kilichonikuta huko leo sio siri, yani ni kitu ambacho sawa, yani wewe nenda tu, alafu mimi ukirudi nitakusimulia kila kitu.
Kwani kaka Mbiga umepatwa na nini tena jamani? Eh?
Dada yangu, yani ni mambo ambayo mimi kwa kweli hata sikuyatarajia, lakini sio mbaya, Mungu yupo, kila kitu kitaenda vizuri.
Mwanangu, vipi, mbona leo umewahi sana?
Mama, wameninyima mikate bwana.
Eh?
Wameninyima mikate.
Au ilikuwa haipo?
Nakwambiaje, ilikuwa mingi lakini wameninyima mama, si unielewe ninavyosema?
Wamekunyima? Sasa ni kwa nini wamekunyima mwanangu? Kwa nini wamefanya hivyo lakini?
Nilikuwa na deni mama, jana mimi sijalipa hela yao. Kwa hiyo leo nimeenda, meneja akaninyima mikate kwa sababu ya deni.
Mwanangu, sasa mbona ukuwalipa hela yao ya jana? Eh?
Na wewe unatambua na unafahamu kwamba kufikia jana, sawa bwana, baba alikuwa na siku 5 hajapata dawa. Na daktari alisema kwamba dawa zipatikane haraka kwa ajili ya kumnusuru maisha yake. Sasa mimi leo narudi naona kwamba mambo hayaeleweki, nikasema nichukue hela niende zangu kule duka la dawa, nikakuta bei kubwa. Nikawa sina jinsi, mimi nikatoa hela yote. Sasa mimi ningefanya nini? Nimwache babangu afe wakati hela ipo? Mimi nimemnunulia baba dawa basi. Au kosa langu sasa hapo liko wapi?
Kweli mwanangu, hapo unakosa.
Nataka kukwambia mwanangu, huo ndio Mbigalo.
Piga mbigalo,